يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, baada ya kupata nashidi ya man asaita Allah yawman ghafilan lilmunshidi Abdullahi Almahdawi, sasa hivi tunaingia katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Ijue Funga ya Ramadhani, na sasa hivi tunaingia katika mlango mpya wa funga, nao ni babu saumi fi safari, mlango wa funga katika safari. Je, inafaa ukiwa unasafiri ufunge? Kuwa nami ili uweze kupata kufahamu mengi kuhusiana na ibada hii ya funga. Alhadithu alawalu, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiallahu anha anna Hamzata bin Amri al-Aslami qala linabiyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Hamza bin Amri al-Aslami alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aasumu fi safari? Hamza bin Amri al-Aslami alimuuliza Mtume, aasumu fi safari, je nifunge katika safari? Yani je nifunge nikiwa safarini? Wa kana kathira siyami, na huyu bana alikuwa ni mwingi sana wa kufunga. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga na ukitaka fungua. Rawahu al-Bukhari wa Muslimu. Ndugu mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, basi endelea kubaki hapa hapa ili uweze kupata ufafanuzi zaidi wa hadithi hii. Kufika hapa nasema wallahu a'lam.
عليك كثيرة لو صمتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك.